Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bwana, hii ni Mpaka Home na leo nimeamua kumtembelea mama yetu kipenzi Asha Boko, nguli kabisa kwenye industry ya comedy. Huyu ni mama ambaye tumepata kumfahamu kitambo hicho. Alikuwa anafanya comedy mpaka sasa hivi bado anafanya comedy, japokuwa watu hawajapata nafasi ya kumuona sana. Mimi nimeona bora nimtembelee leo nyumbani kwake ili tupate kufahamu vitu vingi kutokea kwake, lakini pia wanasema chakale hakiozi, kwa maana ya kwamba vya zamani vina thamani kubwa sana. Kwa maana hiyo mimi nimeona bora nimtafute tuzungumze naye maisha yake halisi, lakini pia nje na filamu nini ambacho anajishughulisha. Nakumbuka kuna kipindi tuliona picha zikienea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha kuwa akifunga ndoa. Watu wengine wakawa wanasema oh, ameoana na kibenteni na nini. Mimi nikaona isiwe kesi, acha tuzungumze naye vyote ili tujue vile ambavyo tumeviona, vile ambavyo tunavisikia kuhusiana na nyumba yake ile ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii, kila kitu tuko naye hapa na tutazungumza naye. Mimi naitwa Lane, hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Mama, habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Salama, mzima.
Namshukuru Mungu kwa poa.
Namshukuru Allah. Somo inapanda tunasema.
Ai, jina langu lenyewe naitwa Asha. Nakosaje kupanda swaumu sasa?
Okay.
Mwezi mmoja tu utushinde ndugu yangu.
Hawezi kuishi.
Miezi 10 na ngapi mizima unakula mwezi mmoja ukushinde basi yeye tena jamani. Unamtafuta Mungu na hao.
Hivi ili Asha Boko ni la kwako kabisa?
Ile yani mimi jina langu naitwa Tatu. Asha Boko jina la bibi yangu mzaa mama.
Okay. Kwa maana hiyo bibi alikupa ama ulichukua baada ya kuanza kuingia kwenye?
Nimechukua tu mwenyewe baada ya bibi yangu kufariki na yeye ndo amenilea kwa mapenzi yote. Kwa hiyo nikaona bora niitwe jina la bibi yangu kwenye kazi zangu za sanaa.
Basi sawa.
Nalienzi jina.
Mimi nilihisi Asha Boko umelitumia kutokana na Boko ni yule kimnyama fulani hivi anajimwili.
Yaani hilo boko sio la kwetu, yani kwetu sisi hilo alituhusu kabisa hilo la boko.
Okay.
Sema kwa sababu ni mnene ndio maana nikamalizia boko.
Hukuona labda itakuwa inaleta shida na nini?
Shida ya nini sasa?
Kutumia jina ambalo la
Si nimemtangaza mnyama wangu wa Tanzania, au hayupo Tanzania mnyama huyo? Viboko si wapo wamejaa kibao. Sasa huyu yuko wapi? Wamejaa kibao hao.
kwa kumbe umetangaza jina.
Ndio maana yake.
Mimi basi nikawa naona maana mama ili jina sijalielewa, Asha Boko, Asha Boko. Inabidi tu nije niulize kiukweli. Sawa. Kwa jina lako halisi ni Tatu.
Basi ndio naitwa Tatu.
Sawa sawa. Bwana, tumesikia jina lake halisi ni Tatu, lakini Asha Boko limekuja baada ya kuanza kuingia kwenye industry. Tuanzie hapa. Bongo Movie, Bongo Comedy imemtengeneza Asha wa aina gani?
Kama unavyoniona niko kawaida tu. Ni mtu wa kawaida tu. Namshukuru Mungu nilichopata kidogo kinanisaidia. Nashukuru Mungu nimejua kujuana na watu. Naweza nikaenda sehemu nikalia shida, mtu akajua huyu mtu fulani akanisaidia kutokana na thamani yangu na mchango wangu ambao
Unaweka kwenye
naweka kwenye industry hii ya Tanzania, kufurahisha watu wacheke. Kuna wengine wana madeni. Si unajua siku hizi wanasema kuna vikoba, kuna kausha damu, si kuna nini, sijui kuna sijui kidude hiki hapa mkononi. Kuna sijui wanaita sijui na nini mkononi.
chupi mkononi.
Ndio nilikuwa sitaki mimi kutaja hiyo habari hiyo, maana zimekaa vibaya. Umeona? Kwa hiyo watu kama hao mpaka mtu acheke wakati ushambua nguo yake ya ndani iko mkononi muda wote anakimbia. Kwa hiyo atakuwa mtu kama yule, kuna kipindi atakuwa akaa nyumbani relax, acheke, afurahi, enjoy. Watoto kama hivyo labda kwa likizo wanachukua movie ambazo zenye maadili, anakaa na mzazi wake anacheka na furahi.
Mimi hapo nimeelewa, lakini pia natamani tuzungumzie vingi. Kama nitakuwa natoka nje ya mipaka utakuwa unaniambia. Na kipindi ambacho mimi nimekuwa nilikuwa nakuona ukifanya comedy. Comedy imemtengeneza Asha Boko mkawa mkubwa, amejulikana. Kujulikana ama umaarufu unampa faida gani mtu labda na hasara zake pia?
Hasara za kujulikana, kuna vitu baadhi vinakubana hutakiwi kuvifanya. Kuna vitu baadhi kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Kwa maana unachokifanya wewe kwa mtoto mdogo anaweza kaona hichi ndio kiko sawa anachokifanya wewe, kwa sababu si msanii, anaweza kaona kwamba hichi kiko sawa naye kakifanya. Kwa hiyo pale unapotosha jamii. Kwa kuna vitu baadhi inatakiwa tufanye, kuna vitu baadhi hutakiwi kufanya.
Vitu ambavyo watu tunaojulikana, mimi naomba tu nijiweke kwenye list yenu, haturuhusiwi kufanya ama hatutakiwi kufanya kwa sababu tunaweza tukapotosha umma, ni vitu gani?
Vitu vipo vingi.
Niorozeshe vitatu tu.
Vipo vingi, kuvaa labda mavazi ya ovyo. Vitu viko yani vitu viko vingi tu.
Kwenda labda club na nini.
Yani unaweza ukaenda klabu, lakini unaweza ukaenda klabu lakini ukawa mstaarabu, na uende klabu ujijue uko na umri gani. So una umri mdogo, mwanafunzi unatoroka, unaenda klabu, hayo sio maadili.
Kama leo club wanaruhusiwa ni wale watu wazima sasa tayari.
Wakubwa, yani mtu sasa ameshakuwa anakaa kwake anajiamulia mwenyewe. Lakini sio unatoroka shule unaenda klabu. Hapo unakuwa unaenda long.
Sawa. Mimi nimeanza kufahamu muda kidogo. Nilikuwa nafuatilia historia zako. Niliona kuna baadhi ya picha zikionekana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa umeolewa. Kwa kweli ile picha nili screenshot nikaiweka. Nilikuwa kila nikikutafuta, mama interview unapotea, mama interview unapotea, uko busy busy kipindi kile. Labda tupate maelekezo kidogo kutokana na kile ambacho kimetokea. Ni ndoa kweli ilikuwa ama ilikuwa ni movie Asha alikuwa anafanya? What happened?
Nimeolewa na mume wangu.
Yule ndo alikuwa baba yetu. Na ndio baba wa watoto ambao uko nao sasa hivi.
Hapana, mimi baba watoto wangu nani baba wao ameshafariki. Tulikuwa na majambazi, mume wangu akamua. Kwa hiyo hawa mimi ni watoto wa baba yule sasa hivi ni watoto wa kuwalea tu. Baba mzazi ashatangulia mbele ya haki.
Kabla hatujapata historia ya baba huyu wa kuwalea, tupate historia ya baba ambaye alivamiwa na majambazi, mume wa kwanza. Ilikuwaje?
Ilikuwaje mpaka kwa majambazi? Mimi siwezi kujua sasa, majambazi wanapanga wenyewe, jambo wanalijua wenyewe, walichofuata nini wanajua wenyewe. Wamekosa, wameamua basi Mwenyezi Mungu labda ndo ahadi imefika.
Mlikuwa mmetengana?
Hapana, mimi nimekaa na mama yangu mpaka nafariki. Na Eda nimekaa.
Na siku ya tukio wewe hukuwepo?
Siku ya tukio mimi nilikuwepo. Sema sasa mimi nilikuwa niko ndani, nimelala usingizi. Yeye alikuwa ametoka sebleni, watoto wakawa wanampikia chakula, akala, kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka safari nimechoka. Kwa hiyo hata tulikuwa wote chumbani, hata alipotoka chumbani mimi sijui katokaje tokaje, kwa sababu mimi nilikuja katika story mimi nikapitiwa na usingizi. Na huwezi kuamini mimi nahisi kila kitu yani ahadi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nahisi ningekufa naye, kwa sababu mume wangu hawezi kutoka, yani akawa labda amerudi kutoka kazini afu usiku anatoka labda kuna sehemu anaenda, lazima nitoke naye mpaka nje, nipige na nimchekeshe, anaingia kwenye gari anaondoka, mimi ndo naingia ndani. Au ingia ndani mimi nataka kuondoka, anaingia ndani yeye anatoka anaondoka, mimi naendelea na maisha. Lakini sikio huwezi kuamini nilipitiwa na usingizi wa ghafla tu, hata sijui ulitokea wapi. Kwa hiyo nakuja kustuka, huyu ambaye uliomkuta hapa ndo ananiambia mama bado mdogo, yani alikuwa si yuko chekechea. Ananiambia mama, nimeona wale watu kwenye movie wale wanashikaga bastola. Ananiamsha usingizini, mimi nastuka nikajua labda watoto wananiamsha labda kwa sababu sijala. Inawezekana ndo wananiamsha kwa staili hiyo ili nikale. Na kuja na shusha miguu chini, nasikia nje risasi zinalia.
Nje ya geti kabisa ama ilikuwa ukumbini pale sebuleni?
Nje, yaani mlango ifungwa nje.
Okay. Kwa maana hiyo baba alitoka nje kabisa.
Kwa hiyo sasa baba alitoka nje, alikuwa anaenda dukani. Unajua Kimara, wakati sisi tumejenga Kimara kulikuwa kumepoa, yani kulikuwa kuna majumba mengi. Kwa hiyo hata maduka yale yalikuwa hamna maduka mengi. Kwa hiyo ukitaka kununua vitu vya nani, lazima uende Kimara mwisho. Kwa sababu sisi tumejenga Kimara Korogwe. Kwa hiyo lazima uende Kimara mwisho ndio ukanunue vitu. Lakini hivi hivi huwezi kupata kwa usiku, huwezi kupata kokote. Kwa hiyo alikuwa anatoka anaenda kununua mikate kwa ajili ya kesho asubuhi watoto chai, yani wakitaka kwenda shule lazima wanywe chai asubuhi ndio waende shule. Kwa hiyo akaona kwenye friji hamna mikate, akasema lazima nikanunue mikate kesho watoto asubuhi watasumbua. Ndio hicho kilichomkuta.
Nje wakamvamia.
Ndio nje akamvamia, akamwambia wafungue mlango tuingie ndani. Akaambia mimi mnachofuata ndani huku mimi sina. Basi ndio hivyo. Pukushani wenyewe wameongea ongea huko nje. Wakampiga bastola. Na sisi akatuambia akasema usifungue milango. Ukifungua milango watoto wangu wakifa mimi siko radhi leo mpaka kiyama, siko radhi na wewe. Niache mimi ambaye natafuta hela, mimi si ndio wamenifuata. Wakitaka wafungue mlango tuingie wote ndani, lakini mimi siwezi kunani, siwezi kukwambia ufungue mlango mfe nyinyi familia yangu. Niacheni nife mimi mwenyewe. Basi ndio hivyo. Wakampiga risasi ya moyo, akapelekwa hospitali mpaka alfajiri amefariki.
Pole sana. Na labda baba alikuwa anajishughulisha na nini?
Mume wangu mimi alikuwa lelwe, ni mtu wa mahesabu, ni mtu wa nani, wa nini hawa? Hawa nini hawa? Ndio watu wanaitwa sio watu wa mahesabu. Mwasibu.
Mhasibu mahesabu.
Alikuwa mwasibu.
Okay, alikuwa anafanya kazi gani?
Lelwe.
Railway. Okay. Maana wewe walikuja kwa ajili hiyo, walijua pesa ipo.
Siwezi kujua wao wenyewe labda uko kazini kimetokea nini mpaka wakasema wakaona bora mfuatilie. Siwezi kujua, inawezekana labda kweli kulikuwa kuna hela wakaona bora tumfuatilie. Sasa huenda ikawa labda yeye, inawezekana hela labda alikuwa hajaja nazo nyumbani, akaona wakiingia ndani hao wataniulia watoto wangu.
Hapo tumeelewa. Maana hiyo hapo ndo baba sasa akafariki, ila hukutakaga kuolewa kipindi kile the time ambao father
Yaani nimekaa muda mrefu sana nikasema ngoja nilee watoto wangu kwa sababu ni mtu ambaye amekufa kwa ajili yenu. Unajua kuolewa haraka haraka ni kazi sana eh. Yaani mtu ambaye amepigana na maisha, yani amepigania maisha yenu. Alafu unaenda kuolewa haraka haraka. Mimi kiukweli ni kwa kila nikikaa nikiwaza nasema bado ngoja kwanza nitulie kwanza nani mume wangu. Kwa hiyo nimekaa sana. Yaani wewe huwezi kuamini mtoto wangu ambaye alimwacha yuko si ndio yuko chekechea mpaka amemaliza form 4 mpaka ameingia kidato cha 6. Na hisi si ndo alikuwa anakaribia kuanza chuo sijui ndo mimi nakuja kuolewa.
Okay. Hapo sasa tumeelewa. Sawa, tumzungumzie sasa huyu baba yetu mpya ambaye tulimuona kwenye mitandao ya kijamii wa zamani.
So mtu akishakuwa zamani na miaka kama hisi nakaribia 4 sasa.
Minne, minne mitano, minne mitano, hapo minne mitano.
Kitu kama hicho, 4 5.
Tumzungumzie sasa huyu. Huyu umekutana naye vipi? Ni mtu ambaye mlikutana kwenye kazi za kuigiza ama ilikuwaje? Kwa sababu sisi tumeona tu kwenye mitandao, alafu wengine wakawa wanasema Asha kaolewa lakini kaolewa na kibenteni, sio nani, maneno yalikuwa mengi. Kwa hiyo tukaona si vile mwembamba mwembamba, mdogo mdogo, labda ni mwanaume.
Yaani kibenteni wanakuwa wanamaanisha nini? Mume wangu wa kwanza washawahi kumuona. Mimi mume wangu wa kwanza mwembamba kama yule. Yaani ukimwona kwanza, ukimwona yule yani jinsi alivyo, yani rangi yake na alivyo, unaweza kusema ndugu.
Kwa hiyo na kaufanano fulani hivi ukaona ni sawa na
Yaani siku ya kwanza mimi kumposti ifi zangu hapa ni upande wa mume wangu, mali mume wangu walisema huyu mwana anafanana na kaka au kaka huyu. Baadaye nikamfuta.
ukaona usimposti.
Nikasema siposti tena, nikamfuta.
Okay. Sasa mlikutana vipi?
Yule mara kwanza yule tulikutana nani Bagamoyo. Na yule yani yule si mzaliwa wa Bagamoyo. Kwa hiyo ana ndugu zake, yani ana dada yake ambaye mimi alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo tulienda kwenye shughuli Bagamoyo tukamkuta yule kaka, lakini mimi sikumtilia maanani. Mimi nikaendelea na mambo yangu, nimeenda kwenye shughuli, nimefanya shughuli na rafiki yangu, tumemaliza shughuli, tukarudi nyumbani kama tukaendelea na maisha yake. Tukaja kukutana, mimi natoka Zanzibar, tukaja kukutana Kariakoo. Nilivyomwona mimi ndo wa kwanza kumkumbuka. Nikasema yule si yule kakaangu tuliyomuona kule kwenye shughuli kule nani ya yule rafiki yangu, nikamuita ka fulani. Nilipomuita akanichungulia na yeye akapanda gari nani, akapanda kwenye bajaji. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda zangu Bagamoyo. Akasema mimi naenda zangu Bagamoyo kumwangalia babu. Kwa hiyo tukapanda wote mpaka Nyuki tukapanda daladala yetu tukaenda Bagamoyo. Yeye akashukia njiani, mimi nikaendelea na safari. Basi tukawa tumebadilishana namba. Si unajua tena kibinadamu. Tukawa tumebadilishana namba, dadangu naomba namba yako. Basi ndo tulivyoanzia hivyo.
Na mahusiano yakawa. Sawa sawa. Watu wanasema ni mdogo kuliko wewe.
Yaani mimi mwenyewe nilivyomwona mimi mwenyewe mara kwanza alivyonipigia simu kuniambia mimi nakupenda, nilimwambia mdogo. Akaniambia wewe unajua mimi maisha yangu. Usijione unene wako kama puto ukadhani labda inawezekana wewe ndo naweza mimi nikawa mkubwa au kama mdogo. Kwa hiyo yule sio mdogo, ni mwili tu, watu wamekomaa wale. Yule kakomalia tumboni yule.
Imebidi tu nicheke kwa wapi mama? Na baba tunakusema tu lakini sio kwa makusudi, ni bahati mbaya. Amekubalia tumboni.
Yule kakomalia tumboni sio mdogo yule. Sasa mimi nashangaa watu mdogo mdogo. Wanataka niolewe na Big Matovolo. Ndio nionekane ndo mtunzi wa mwenzangu kwa sababu yeye mnene na mimi mnene.
Ulikuwa unataka wewe mingi.
Sasa ndugu yangu sisi tungevunja vitanda. Godoro chini lingekuwa linatuhusu.
Mngeliweka godoro chini.
Make mbao gani tulikuwa tunalalia sisi watu wawili.
Labda mpingo. Na mpingo ngumu kuipata sasa hivi.
Kila tunapo yaani bahati mbaya mmesafiri wewe na mimi na Big Matovolo tumesafiri ndo mume wangu, kila tunapoenda tungeambiwa vyumba vimejaa. Anasema huu mtihani utatuvunjia vitanda. Jamani vyumba vimejaa.
Vyumba vimejaa hata kama havijajaa.
Mwisho wa siku mnatafuta kutwa nzima.
Labda mnaambiwa labda mchukue chumba kimoja kimoja.
Sasa inakuwaje mtu sasa inakuwaje mtu na mume wake mwambie mchukue chumba kila mtu na chake?
Vyumba vitanda vyetu vyembamba. Nayo mbaya hiyo.
Si ndo hapo sasa.
Kwa maana hiyo ni mkubwa, sio mtoto kama wanavyosema.
Hata sio mtoto, pressure yao tu.
Okay.
Kuongea Watanzania ni kawaida yetu. Yani anataka mtu amjue mtu kwa undani kabisa.
Ni kweli kabisa.
Yani anataka ajue maisha ya mtu. Yeye maisha yake mimi siyajui, lakini yeye anataka ajue maisha yangu.
Kwa sababu star.
Ndio shida, ndio hiyo hapo hiyo.
Kwa maana kama ukiwa star lazima tu maisha yako watu wafahamu.
Yani mtu anataka ajue maisha yangu. Sasa unatakiwa uniulize maisha yangu, so wewe ndio unajua.
Uanze kuyajaji.
Yaani so wewe ndio unayajua, yani unataka uniulize.
Ni kweli huyo mtoto? Unajua wanasemaga mastaa wengi wanapenda kuolewa na wanaume wadogo. Sio kwa sababu wanaume wa age yao hawawezi kuwaoa, ndio hicho kitu ambacho wanakisemaga.
Yaani hawawezi kuwaoa kwa sababu gani?
Sababu si unajua mimi nikimuoa yule mambo yake yote alikuwa anayafanya nayajua, simtaki. Ila mwanaume mwenye age ndogo anakubali kumuoa mwanamke mwenye age kubwa.
Sasa huyo mwanamume ambaye mambo yangu mimi anayajua, mimi nazurura naye sehemu zote. Yaani huyo mwanamume mkubwa huyo ambaye anajua mimi mambo yangu yote, mimi nazurura naye. Sasa iweje mdogo asiyajue, wewe mtu mzima uyajue, unayajuaje? Mimi sio ndugu yangu wewe. Siishi kwenu.
Naona kwenye TV video
Anaona wapi? Kwa hiyo ukiona kwenye TV na shoot na act ndo hicho zote ndo kinachokuwepo.
ndo wanahisi hivyo, ndo wanahisi hivyo.
Ndo kinachofanyika. Jambo lisiwezekana. Waendelee tu kuoa, kama waoaji kweli waendelee kuoa. Kama hawataki kuoa waache wanaolewa na watoto wadogo, waache waolewe na wasiwajaji.
Kwa tuwaache.
Kwa sababu wawaache wasiwajaji, kwa sababu kama watu wazima wapo na hawataki kuoa wenzao, basi wakiolewa na watoto wadogo wanajaji nini sasa?
Nyinyi muacheni kusema maisha ya watu.
Sikaolewa kwani amezini?
Kwani mama kuolewa kwani kunataka umri?
Kuolewa hutaki kuumri. Kuolewa ni sheria. Kwa hiyo mtu, hata mtoto mdogo akitokea akataka kukuoa, mwache akuoe. Si majukumu atayaweza? Si mmeulizana majukumu yangu unayaweza bwana, kuna hili kuna hili kuna hili unaweza, naweza. Basi acha maisha yaende. Mbona hao watu wazima mbona wanafuata watoto wadogo?
Kweli?
Mababu watu wazima ukimkuta na mwanamke ambaye unashangaa unasema huyu baba mtu mzima ndio yule ndo mtu wake. Hatari. Lakini hawaongelewi.
Mimi bwana nikasema isiwe kesi, bora tu tuulize, afadhali tu tumepata kwa ufafanuzi. Unajua asilimia kubwa sana.
Sasa wakiona wale ni watoto wadogo, tuache tuendelee kuwavunja. Maana mtoto mdogo ukimlalia si lazima avunjike. Basi waache waendelee kuvunjwa.
Sasa kwa ndoa mpaka sasa hivi bado ipo, ina miaka 5 kasoro tuseme.
Mimi ndo wangu namshukuru Mwenyezi Mungu niko nayo.
Lakini watu wanashindwa kudumu kwenye ndoa.
Sijakurupuka. Yaani unajua watu wanashindwa kudumu kwa sababu gani? Kuna mwanamume ambaye anakuja kwa ajili ya yani kutaka baadaye ajulikane, na kuna mwanamume ambaye anakuja anataka muishi. Kwa watu vitu vyote mswala, jamani, mswalaumu kina Dida jamani. Saa nyingine wanapitia changamoto nyingi. Mtu anakuja saa nyingine anataka yeye ajulikane tu, ana biashara zake, yani wote hao.
Dida diva.
Yaani saa nyingine mtu anakuja tu anataka imradi ajulikane kwenye biashara zake. Kwa hiyo anafanya vile makusudi, mwisho wa siku wanaangukia pua. Na tuwao umeona wanaangukia pua. Sasa hivi wenzao hao waendelea kukimbia na maisha yao, na wengine yani mnawajua ambao waliolewa baadaye wakapata changamoto, sasa hivi ndio wametaradadi, wana biashara zao, wamechangamka, wamefanyaje, wengine wameshuka chini pua, wamedondoka hata hawajulikani walipo, wamedondokea pua. Kwa hiyo mtu kama ana nia anakuja kuoa kweli, basi mwanamke utastahimili, utakaa, utatulia na mume wako. Changamoto ndogo ndogo zipo lakini zisizidi.
Hivi baada ya kuingia kwenye ndoa mwanaume alikukataza kufanya kazi?
Kwa nini nikataza kufanya kazi katika mimi na kazi? Yaani jambo la kwanza unajua kinachotakiwa sisi wanawake, unapoolewa unatakiwa umwambie mwanamume ukweli wako, yani kila unachofanya. Bwana mimi nafanya kazi, umenikuta na kazi hii na hii na hii na siwezi kuiacha. Unanitaka sawa, unitaki basi niache, Mungu atasaidia, atakuja mwenzako anataka kazi yangu.
Unitaki uniache. Anayekubaliana na kazi yako.
Kwa sababu lazima wote mshughulike, yeye angaike na mimi nihangaike. Wote mpate riziki, huyu akipata, akikosa wewe umepata, mnakula wote kwa pamoja.
Hivi sawa. Tukiangalia baada ya Asha kuolewa, kuingia kwenye ndoa, kuna kaukimya fulani hivi kalipita hapa kati. Yaani hakukuwa na zile kazi ambazo tumezizoea sana kushuti mara na kina Tini na kina Ringo, ikawa tofauti. Ilikuwaje? Kulikuwa kuna kujipanga kwenye coming back ya Asha, ama kulikuwa kuna nini kapelekea Asha kustop kidogo kufanya kazi?
Yaani mimi kiukweli hapa sielewi, si ni upepo sijui. Sijui, unajua wasanii tuko wengi. Kwa hiyo tukisema kila siku unaonekana wewe peke yako tu, kidogo inakuwa mtihani. Kama hivi nilivyopumzika, natumai sasa hivi nimerudi, watu kazi zangu wataziona. Sasa yani Asha Boko nimerudi mpya na mambo mapya, nimerudi mpya. Kwa hiyo hata mtu anatamani kuona kazi yangu. Unajua mikazi na ikitapakaa ikiwa mingi, mtu kila akizunguka huku kama imekuwa kama nani na ile nyimbo ya Yesu ni kila niendapo na kuona. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Kwa hiyo ukipumzika kama hivi, ukirudi tena upya watu wanasema, yani wale wapenzi wako wanasema sasa fulani sasa karudi, tukae chini tumwangalie.
Kwa maana hiyo kwenye industry inatakiwa upotee kidogo alafu urudi ukiwa mpya.
Yaani kwa mimi nimeona nimepumzika, sikuona kuna ubaya kuliko kuwa na mikazi mingi ambayo haina maana. Mtu mwingine anakushutisha sini tatu, mpenzi wako wa sanaa anakupenda, anataka akuone, anaenda kununua CD, anataka aone kwamba Asha Boko hapa ameflow vipi, anakuta kuna sini tatu au sini moja, mtu watu wametoa hela. Kuna kipindi kwa mtu anatoa hela, wanatoa hela watu wawili wanachanga. Alafu unakuja unaitwa unaambiwa Asha na sini tano. Alafu katika zile sini tano hizo wanauziana kila mtu mle kuna sini moja moja. Yaani mradi wetu umekaa kwenye cover. Ile sini moja ujulikane umetokea kwenye friji au umetokea upande gani. Mpaka umemalizikia wapi hujulikani. Wanajiuliza, hey, mtu katokea kwenye friji kaelekea monchwari kaelekea wapi?
Yaani unaonekana tu umepita shwa.
Hatari. Walikuwa wanatukomesha.
Hizo kazi ushawahi kufanyaga za kulipwa shilingi 20,000 alafu
Yaani unalipwa hela ambayo unaitaka, lakini sasa wanakuwa wamechanga.
Okay. Wawili.
Wawili, watatu.
Uonekana kwenye kazi tatu tofauti.
Alafu wanaenda kutafuta picha ambazo umepiga Instagram nini, nakwambia unakuta dela umewekwa kwenye cover, dela limepauka. Walikuwa wanatuharibia kazi. Yaani wale ndio wengine walikuwa wanapambana mpaka wakawa wanashusha wasanii. Kwa sababu mtu sasa kama hivyo mtu anajua hapa nimekodisha hii CD naenda kumuona Asha Boko, naenda kanicheke leo mpaka basi. Sasa anakuta sini moja, kesho atanunua kazi? Hanunui. Mwisho wa siku mtengenezaji kazi, wale watengenezaji wakubwa
Wanapotea kwa sababu kazi zinakuwa hazitoi.
wanapotea. Ndio maana yake.
Sasa hapo nimeelewa.
Alafu anakuja anauza kwa bei rahisi, alafu kule wenzao wanauza kidogo bei. Kwa hiyo huko anafyatua makorokoro mengi, anauza kwa bei rahisi kwa sababu anaona Asha Boko nimeweka kwenye cover na sijatoa hela nyingi, tumetoa watu watano, watu watatu.
5, 10 hana hasara ni hapo.
Kwa hiyo hana hasara.
Sawa sawa. Hivi kupotea kwenye industry au kuona kama unashusha kiwango cha sanaa yako ya kuigiza?
Mimi kiwango changu cha sanaa ya kuigiza kipo na kitaendelea kuwepo. Yaani ukiwa haonekani kidogo watu wanakusahau, lakini si unapambana kwenye umeingia Instagram, au umeingia hapa, umefanya hivi, umefanya hivi. Kwa hiyo unajulikana huyu yupo.
Kwa Instagram inakurudisha kwenye mstari hata kama utakuwa haupo.
Inasaidia. Instagram inasaidia kiukweli jamani, watu wana nani? Mbona unaona watu wasanii wengine hawajatokea kwenye makundi lakini wamejulikana kupitia Instagram.
Kweli. Ila kuna kitu ambacho nilikuwaga nakifikiriaga. Wanasema msanii wa kuigiza, awe comedy, awe nani, awe nani, yani msanii yoyote ambaye yuko kwenye industry ya kuigiza, wanasema endapo anataka kuwa mkubwa zaidi inatakiwa mawili, kutembea na director ili apate, ama mtunga story ili yani kutembea na ule mhusika mkuu ili apate kuonekana zaidi. Wewe kwenye hili una lipi la kuzungumza?
Mimi changamoto hiyo sijapitia.
Okay.
Mimi
Unahisi kwa nini ukupitia kwanza kabla hujanielezea?
labda huenda ikawa yani sielewi, labda huenda ikawa labda mimi unajua sanaa sikuanza ile mtoto sana. Mimi sanaa sikuanza mtoto sana, nimeanza kidogo na kaumri fulani hivi.
Okay. Umeanza kidogo ni mtu mzima.
Kidogo mkubwa mkubwa, kwa hiyo mtu anafanya kuniogopa.
Okay.
Alafu sasa si unajua wanajua yani inavyoonekana kwamba mtu anajua sasa huyu ana mume huyu.
Okay. Sawa sawa, hapo nimeelewa. Kwa maana hizo changamoto ukutana. Sasa niambie, unahisi kwa nini hizi changamoto zinatokea kwenye industry yetu?
Mimi mwenyewe nahisi si kwa nini changamoto hizo zinatokea, tamaa tu ya watoto wa kiume. Tamaa tu, kwa nini unafanya hivyo? Mtu ana shida ya sanaa, ina maana yeye ambaye alikuwa sasa hivi producer kwamba anamchukua msanii kumleta kwenye kazi, ina maana yeye alichukuliwa wanawake wakawa wanamfanyia hivyo. Kama sio udhalilishaji, kudhalilishana na kumfanyisha mtu ambaye hataki hayo mambo, kumrudisha nyuma akakosa kuonesha kipaji chake.
Sawa sawa. Kama
So haiko vizuri, haipendezi.
wanarudisha nyuma.
Anarudisha nyuma, haipendezi.
Sawa sawa. Wamekuwa wengi hao wanarudisha watu nyuma tukiwaangalia. Sawa, wakati tunamalizia sasa tuizungumzie industry ya comedy ina malipo. Nakumbuka uliniambia comedy inalipa. Na mpaka kufikia tu umepanga sehemu, nyumba nzuri, una maisha mazuri, that means imekuingizia pesa ndefu sana ama mtonyo mrefu sana. Tuanzie hapa. Comedy imekutengenezea wanasema faida gani kwanza? Tuanzie kwenye faida alafu tuje kwenye hasara. Kila kitu chenye faida kinakuwa kina hasara ndani yake.
Mimi kiukweli comedy namshukuru Mwenyezi Mungu kabla sijaolewa na mpaka sasa hivi nimeolewa. Kwanza nilikuwa ni namshukuru Mungu napata riziki ya kula na watoto, mpaka watoto wangu wamefikia hatua hii kwa sababu ya kazi yangu. Namshukuru Mungu nimepata kibanda Bagamoyo. Nikitoka hapa nikienda Bagamoyo kwangu, nikirudi hapa kwangu. Kwa hiyo nikiwa nina shughuli zangu na nini, nikiwa na shughuli zangu da na kuja hapa nyumbani kwa sababu hapa anakaa mtoto wangu ambaye ulimuona hapo. Anakaa hapa. Kwa hiyo nikiwa na shughuli zangu siendi kupanga. Nimeona kwamba bora nije nikae hapa kuliko ukaenda kupanga magesti, ukahangaika nyumba za watu nini. So fresh. Kwa hiyo mtoto wangu anakaa hapa, yeye anafanya shughuli zake, anafanya kazi zake. Na mimi nikitoka Bagamoyo nakuja hapa tunakutana nakaa hapa mpaka siku ninapojisikia sana naondoka nyumbani kwangu. Kwa sababu kwa sasa niko Bagamoyo.
Na una nyumba ngapi? Nakumbuka ulisema wewe na mumeo mmejenga.
Nyumba Kimara tumepangisha na mpangaji.
Okay. Kuna mpangaji. Kwa hiyo kuna Kimara, alafu kuna hiyo ya Bagamoyo ambayo umejenga mwenyewe.
Mimi huaga na hesabu ya watoto. Ya kwangu mwenyewe ndio nimejenga iko Bagamoyo.
Hata hiyo ya Bagamoyo pia ni ya watoto.
Kwa baadaye tena sasa hiyo.
Kwa baadaye. Lakini ile ya Kimara wewe ndio msimamizi, tunaweza tukasema hivyo.
Watoto wenyewe si watoto washakuwa wakubwa sasa mimi nataka nisimamie nini sasa?
Simama, bado upo hujaondoka. Na umejenga na mumeo.
Sawa, lakini mimi nimeachia watoto wasimamia.
Okay. Sawa sawa. Haya, twende kwenye hasara. Hasara gani ambazo umezipata kwenye industry ya comedy?
Hasara ambazo nimezipata.
Ama uliwahi kuzipitia kwenye industry, let's say labda uliwahi kutengeneza kazi ikawa haijaenda, kuna vitu vingi ambavyo umevipitia, changamoto na nini?
Changamoto kiukweli. Changamoto zipo nyingi za kawaida tu za kibinadamu, lakini so mimi za kibinadamu tu za kawaida za kibinadamu.
Sio za kutia stress.
Sio za kunitia stress sana. Mimi unajua kila jambo linalotokea mbele naona ni mpango wa Mwenyezi Mungu, baadaye mambo yatakaa sawa.